Uhali gani mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports, ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya Yanga kutoa taarifa za kuachana na Luc Eymael kwenye nafasi ya benchi la ufundi, aliyekuwa kocha mkuu wa zamani wa timu hiyo na mzungumzia Mkongomani Mwinyi Zahera ameibuka na kumchana Mbelgiji huyo kuwa sio kocha. Eymael ameachishwa kazi kutokana na vitendo vyake vya kibaguzi pamoja na matamshi yasiyo ya kiungwana ambayo yalisambaa jana Julai 26 baada ya kumaliza kusimamia mchezo wa ligi dhidi ya Lipuli na kushinda bao 1-0. Zahera amesema kuwa kwa mwenendo wa Eymael ulivyokuwa haukuwa na maisha marefu ndani ya kikosi cha Yanga, hata nje hawezi kudumu akipata timu. Na mnukuu, aina ya makocha kama yule wa Yanga ambaye amefukuzwa ni miongoni mwa makocha ambao hawawezi kufanya kazi Ulaya, kwani hakuwa na maneno mazuri kwa waandishi pamoja na vitendo vyake. Kwa kuwa amefukuzwa, basi ni wazi kuwa akipata timu sehemu nyingine hawezi kudumu. Ili uwe kocha mzuri ni lazima uwe na nidhamu katika kile unachoongea. Maneno hayo ameongea aliyewahi kuwa kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera. Kwa updates mbalimbali endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante.
Big Time Media inakuletea mpambano wa kimataifa wa masumbwi wa kugombania mkanda wa ubingwa wa dunia WBF kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Tshibangu Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwakinyo kutoka Tanzania amecheza jumla ya mapambano 18. Kati ya hayo ameshinda 16, kati ya hayo 11 ni knockout. Amepigwa mara mbili, kati ya hayo moja ni KO. Wakati Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa na rekodi ya mapambano 12, ameshinda 9, matatu yakiwa ni KO na hajawahi kabisa kupigwa, lakini ametoka sare mara tatu. Na huu ni mpambano wa kukata na shoka. Ndonga hizi si za kukosa kabisa.
Kabisa.
Usikose. Imedhaminiwa na Global TV Online.